Hiyo nitaomba mtu mmoja tuandalie kile kitabu cha Wagalatia. Aliye karibu atukamatie hicho kitabu kiwe tayari, Wagalatia, pia kitabu kingine kile cha Waefeso, alafu watatukamatia tena kitabu cha Wakorinto. Amena. Kwa hiyo tuchukulie hapo Waefeso kwanza. Aliye karibu atusomee Waefeso. Waefeso 5:22.
Waefeso 5:22 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna msomaji mzuri sana. Msomaji, nitaomba spika iwe karibu kwa sababu wakati unatusomea kila mtu anakuwa anasikia. Kwa hiyo nitaomba utusomee tena, urudie hapo vizuri. Tusomee.
Nasoma Waefeso sura ni ya 5 mstari wa 22.
Ndio.
Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Enyi wake watiini waume zenu, wanawake watii waume zao. Kwa hiyo neno letu au kichwa chetu cha siku ya leo kinasema kwamba jinsi gani tunaweza kuwa karibu, jinsi gani tunaweza kuwa kwenye ndoa zetu salama kama vile ilivyo upendo wa Yesu Kristo. Amena. Jinsi gani tunaweza tukaweka ndoa zetu kwa salama kama jinsi ilivyo upendo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukija kuangalia vizuri hili andiko linataka lituambie sisi ambao tuko kwenye ndoa. Hapa inasema enyi wanawake watiini waume zenu. Haikuishia hapo. Tusome ingine mstari hapo.
23 nasema kwa maana mume ni kichwa cha mke kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Endelea.
Naye ni mwokozi wa mwili. 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watiini waume zao katika kila jambo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wawatii.
Haleluya. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia mambo matatu. Amena. Jambo la kwanza, ndoa ni kanisa, kama jinsi Mungu alivyopenda kanisa. Na hivi vitu vinalindwa au vimo kwenye ndoa na katika kanisa ni vitu vitatu. Cha kwanza ni kusoma neno. Amena. Kulisoma neno na kulizingatia, hicho ndicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, kutii. Kutii. Mwanamke hapa anaongelewa kwamba mwanamke amtii mmeo. Amena. Pia inatuambia na mwanaume pia ampende mke wake. Kwa hiyo kuna kusoma neno na kulifata, kuna na kutii, ndio ya pili.
Na ya tatu kumpenda. Amena. Kwa hiyo hapa inakwenda kuonekana kwamba watu wengi katika ndoa kunakuwa kunakosekana kanisa. Watu wengi ambao wako katika ndoa ndani yao mnakuwa mnakosekana kanisa. Hivyo hivyo inaweza kuwa ni kwa mwanaume, inaweza kuwa ni kwa mwanamke, kanisa linakosekana. Lakini Biblia hivyo hivyo inatuambia kwamba hao watu wawili kuna wakupenda na kuna wakutii, kama jinsi Yesu Kristo alivyopenda kanisa. Kumbe ndoa ni kanisa. Kwa hiyo endelea sasa 24, tuendelee
Niendelee kwa 24.
hapo hapo Waefeso 5. Umekwisha kusoma 22, 23 tayari, tusome 24.
24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heti lakini kama vile kanisa litiini Kristo, kama vile kanisa litiini Kristo. Kwa hiyo hapa tunaangalia kutoka kule juu, imeanza kutuambia juu ya mwanamke amheshimu, amtii mmeo, na mmeo ampende mkeo. Sasa huku chini natuambia kama vile alivyoipenda kanisa. Kumbe hawa watu wawili ndio kanisa. Hawa watu wawili wanapatikana katika kanisa. Hapa tukisema kwamba tujihesabie hapa, hapa tuko tu watu wawili tu. Kuna mwanaume na kuna mwanamke. Amena. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawezaje kuweka ndoa zetu kuwa sawasawa kama vile Wakristo, kama vile jinsi Yesu Kristo alivyoupenda kanisa lake? Tusomee Wakolosai kwa hapo mbele hapo 2, Wakolosai 3:18 hadi 21.
Wakolosai ngapi?
3:18 hadi 21.
Wakolosai 3:18.
3:18 mpaka 21.
Tunasoma katika jina la Yesu. Enyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enyi wanawake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
19. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. 20. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lampendeza katika Bwana. 21.
Na ndo mwisho.
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Amen.
Amina. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Biblia inasema kwamba wanaume tuwatii wake zetu. Kwa nini niseme kwamba Bwana Yesu atuhurumie sana? Sisi wanaume ambao tuko mitaani, ambao tuko ndani ya makanisa, wanawake wake zetu tena ndio tunaanza kuwaita maumbwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wanawake wake zetu Ndio tunaanza kwanza kuwaita mambo majina mengine ambayo hayastahili. Vile vile hiyo tusi inatoka katika mwanamke inaenda pia katika watoto. Sijui kama mshakawahi kusikia mtu mmoja anaita mtoto wake, we mbwa wewe. Tunawachokoza watoto bila kujua. Lakini hapa maandiko inatuambia kwamba eti tusiwachokoze watoto. Na ni kweli pale unapomchokoza mtoto ni lazima mtoto akuwe na wasiwasi na wewe, labda sio baba yangu. Ni lazima mtoto akate tamaa, labda sio yeye ndio mwenye amenizaa, mbona hivi, mbona hivi. Kwa hiyo upendo ndani ya nyumba zetu unakosekana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Upendo unakosekana, hatuwapendi tena wake zetu, imeshakuwa ni matusi kwenda mbele. Vile vile hata na wanawake pia, wake zetu hawatupendi tena, ishakuwa ni matusi. Ile kututii ambayo inaongelewa, Biblia inasema watutii. Wanawake hamtutii tena. Uwepo wa Mungu, kanisa ndani yako imetoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ile kanisa ambayo hapa Biblia inasema inatoka, haipo tena. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wanawake hamututii na sisi hatuwapendi. Tumekwisha kuvuka maandiko. Lakini Ukristo haupasi kuwa hivyo. Ukristo haupasi kuwa hivyo. Tusomee Waefeso pale pale 5 tena, turudilie hapo 30 hadi 33. Tusikie pale inatuambia nini.
Waefeso
5:30
5:30.
hadi 33.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa kuwa sisi ni viungo vya mwili wake,
Kwa sababu hiyo mtu atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
kwa sababu hiyo mtu atamwacha. Kwa sababu mtu ataacha baba yake na mama yake.
32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na mke wake, sorry, nanena habari ya Kristo na kanisa. 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahili mumewe. Amen.
Amena. Wala mke asikose kumstahili mmewe. Mwanamke ataacha baba yake na mama yake. Mwanamume pia ataacha baba yake na mama yake, wataambatana wawili. Kitu kinachoitwa hiki na hiki, maana yake hapo viko vitu ambavyo viko tofauti, lakini vinapounganishwa hivi kusema kwamba kitakuwa ni kitu kimoja, ina maana wamekuwa mwili mmoja. Lakini huo huo mwili mmoja unakuwa ni wa kuonekana nje, lakini ndani inakuwa hawako kimoja. Kuongeleke kitu kimoja, wakokotani migogoro kidogo, ni simu nyumbani. Sasa huku Biblia hii inatuambia kwamba utamwacha baba yako na mama yako. Sasa tena simu tena za nini kwa wazazi? Na tayari mmekwisha kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tayari tumekwisha kuwa kanisa moja. Simu tena simu nyingi sana kwa marafiki wa ndugu. Kwa nini? Ndugu zangu, Mkristo mwenzangu, Unaenda wapi? Lile kanisa unalitengeneza aje ndani ya mwili wako? Lile kanisa unalitengeneza aje ndani ya akili zako? Ile kanisa unaitengeneza aje ndani ya roho yako? Lile kanisa unalitengeneza aje ndani ya maisha yako? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno letu liko pale pale, tunazungumzia jinsi gani unaweza kuweka sahihi au kuwa vizuri ndani ya ndoa yako kama vile Mkristo, na jinsi ambavyo Yesu Kristo alipenda kanisa. Kuamua kwako wewe tu kusema kwamba basi nimekubali kumtumikia Mungu ni kubadilika. Basi nimekubali kuolewa naye, acha vya dunia. Migogoro ndani ya nyumba, acha. Tayari nyinyi mumekwisha kuwa kanisa. Kugombana gombana, matusi, acha. Nyinyi ni kanisa. Nyinyi ni kanisa. Pakiwa pana shida, ita Mungu. Mwite Mungu. Maana yeye Mungu ndiye muweza wa jambo lote. Kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya. Na katika upendo ni kuvumilia. Nimeshachoka na wewe, ulishanisumbua sana. Hapana, sio hivyo. Tusomee Wakorintho. Wakorintho 13:4 hadi 7. Tusikie hapa natuambia aje juu ya upendo.
Wakorintho 13:4. Wakorintho 13:4 tunasoma:
Ndio.
maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu.
Samahani kidogo. Umesoma vibaya. Wakorintho 13 uanze 4.
Ndo hapo.
Ndo hapo?
Labda wewe umesahau kitabu.
Ndo hapo?
Ya Wakorintho 13 sura ni ile ya 4.
Okay, tusome. Hadi 7.
Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu ulio kwenu. 5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe au amjijui wenyewe kwa mambo Yesu Kristo ya au amjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. 6. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukataliwi. 7. Nasi twaomba Mungu msifanye lolote lililo mbaya, si kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa, lakini nyinyi mfanye lile lililo njema tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa andiko hili linataka lituambie kwa ajili ya kumwaminia Yesu Kristo. Kama unamwaminia Yesu Kristo, kila jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Tunaongelea kuhusu ndoa.
Na usawa wa ndoa. Ina maana kuwa sawa katika ndoa, kama vile Mkristo ndio tuko tunaongelea. Pale unapokubali, pale ulipokubali kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, mambo mengine uona ni mambo ya kawaida na uite Mungu. Achana na masimu, achana na kuna maripoti. No, hapana. Kwa hiyo tusomee hapo hapo Wakorinto ule wa kwanza. Wa kwanza wa Korinto wa kwanza 5. Au Wakorinto 13 uanze hapo 4 hadi ndio 4 hadi 7.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4.
Hadi 7.
Upendo uvumilia,
Upendo vumilia, ufadhili,
ufadhili, upendo au usudu, upendo au takabari, au jivuni.
au takabari, au jivuni.
5. Haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu. Wanawake adabu hakuna tena, ile kutii haipo tena.
hautofauti mambo yake,
Tafuti.
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. 6. Haufurahii udhalimu, bali ufurahia pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustamili yote. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti upendo au takabari. Upendo hauko unahesabia mabaya, vitu ambavyo vilivyopita wiki iliyopita. Sisi wanaume tunakuwa na ile tabia ya kukumbusha, unajua, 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 na unasema na utaona. Lakini hapa inatuambia tu upendo hauhesabii mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabaya kama yamekwisha kupita, acha. Je, mwaka iliyopita unaanza kukumbusha. Kwanza wewe hivi, kwanza wewe hivi. Hapana. Tena akatuambia eti upendo au jivuni. Kwanza na kushinda pesa. Mimi kweli niko natumika, napata pesa nyingi sana kushinda ambazo wewe uko natumikia. Inaweza kuwa ni mwanamke ndio atumiki, inaweza kuwa ni mwanaume atumiki, lakini unataka kwa sababu unatumika. Kule Waefeso kule ilituambia kwamba mumekwisha kuwa mwili mmoja, lakini kwa sababu wewe ndio mwenye unatumika, madharau sasa inaanza, majivuno sasa inaanza, lakini upendo eti haujivuni. Kwa hiyo kama iko natumika, uelewa kwamba sheke ambayo iko nayapata, sheke ambayo iko naipata kule kazini ni yako, mnachangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Franka zenye iko napata kule kukazi, tayari kumumekwisha kuwa mwili mmoja, zile pesa ni zako. Mwanaume, hizo pesa ni zako wewe na mke wako. Wanandoa, mwanamke, hizo pesa ni zako na mke na mume wako. Samahani. Migogoro ya nini? Majivuno ya nini? Madharau ya nini? Ndoa ndio kanisa. Yawezekana hivi kisa ambacho tuko tunahubiri hapa, Ukristo ni kutengenezana. Hivi kisa yenye niko nahubiri hapa, tuko tunatengenezana kwa njia ya kwenda mbinguni. Amena. Tuko tunashauriana njia ya kwenda mbinguni kama vile Ukristo. Mungu atakuja eti ndio huyu namuona njoo huyu. Hapana. Wala njia ya kwenda mbinguni njoo hii. Hapana, sio hivyo. Kwa wewe kuanza kuona njia ya kwenda mbinguni, ule rafiki yako, ule wanandoa yako, ule Muwe kwanza na muambatane kwanza. Wanatuambia eti kanisa hiyo hiyo kanisa inaanzia nyumbani. Alafu hapa sasa unakuja sasa kukuona. Lakini kanisa uanze kwanza nyumbani. Ule upendo bora uanze kwanza wapi? Nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Eti mbali ufurahi pamoja na kweli. Upendo ni kufurahi pamoja na kweli. Pale unapokuwa mkweli kwa mke wako, pale unapokuwa mkweli kwa mume wako, kitu gani ambacho kitafata? Ni furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni furaha, ni amani. Tusome Waefeso, na hiyo ndio mwisho, nisiwacheleweshe sana. 4:2-3.
Waefeso
4:2-3.
2:3. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa unyenyekevu wote na upole,
Na kwa unyenyekevu wote na upole,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
kwa uvumilivu, Mkichukuliana katika upendo. Tunazungumzia kuhusu familia kuwa bora, kuwa sawa ya Kikristo kama jinsi ilivyo upendo wa Yesu Kristo. Tuendelee.
3 na ndio mwisho.
3, ndio.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja kwa Roho katika kifungo cha amani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Heti na kujitahidi kuambatana kwa pamoja na kuomba Mungu na kufunga vifungo kwa pamoja. Lakini wengi wa Kristo hatufungagi vifungo. Panapokuwa kelele ndani ya ndoa zetu, bana, na huko watajua, na huko watajua. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini uko nasema mfunge vifungo, muambatane, mfunge vifungo kwa umoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaongelea kuhusu upendo katika ndoa, kutembea vizuri sawa sawa kama ilivyo upendo wa Yesu Kristo. Tusimame tuombe Mungu.